Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira amesema wilaya ya Mwanga imekwamisha zoezi la upigaji chapa mifugo ukilinganisha na wilaya nyingine za mkoa huo. Akizungumza na MCL Digital ofisini kwake, Mghwira amesema kuwa wilaya hiyo imefanya zoezi hilo kwa uzembe mkubwa, kwani wao ndio wangetakiwa kufanya zoezi hilo kwa haraka zaidi kutokana na kwamba wana mifugo wengi.
Mpaka tunamaliza zoezi tarehe 31, wilaya ya Mwanga ndio ilikuwa bado iko nyuma kuliko wilaya zingine. Yenyewe imefikisha asilimia 43 na point hivi, wakati wilaya zingine zimeenda zaidi ya asilimia 80 na ya mwisho kabisa ni asilimia 60, 63 hivi. Kwa hiyo mpaka zoezi linaisha sisi tumefikia asilimia takriban 65, na kwa hiyo bado tuna asilimia 35.
Pia Mghwira akataja changamoto zinazokabili mkoa huo katika kutekeleza zoezi hilo.
Changamoto kubwa ni mifugo kuwa mbali. Kwa mfano Mwanga ambayo ina mifugo mingi, wafugaji wake sasa hivi wamehama na mifugo, wameenda maeneo mengine kutafuta malisho. Watarudi kuanzia mwezi wa tatu mwishoni, mvua zinapoanza kunyesha na majani yanaota, wanarudi. Kwa hiyo hii inakinzana na dhima ya kimkoa ambayo tumewataka wafugaji wabaki kwenye maeneo yao ili tuweze kusaidiana kwa pamoja kuweka miundombinu itakayowafanya wasihamehame wala wasitembee na mifugo kwenda kutafuta malisho.
Kwa upande wake, katibu tawala msaidizi section ya uchumi na uzalishaji mkoani Kilimanjaro, Simon Msoka ametaja mifugo ambayo imehusika kwenye zoezi la upigaji wa chapa.
Mkoa unakadiriwa kuwa na ng'ombe wapatao 563,416, ambapo kati ya hao ng'ombe 233,958 hawakuingia kwenye zoezi la kupigwa chapa kwa sababu kwanza kuna ng'ombe wa maziwa ambao wao utambuzi wao una utaratibu tofauti. Hawa wanatambuliwa kwa kuwekewa hereni, tunaita kitaalamu ear tags. Hawa ni ng'ombe wanakisiwa kuwa 122,347 na ng'ombe 111,611 hawa wanakisiwa kuwa ni ndama. Sorry, ni samani. Kwenye wale 122,347 hawa wanakisiwa kuwa ni ndama, na ng'ombe 111,611 hawa wanakisiwa kuwa ni ng'ombe wa kisasa, ng'ombe wa maziwa, ambao hawa hatuwapigi chapa ya moto, lakini tunawavisha hereni.
Hata hivyo, Msoka akaeleza sababu ya kupiga chapa mifugo kwa asilimia 65 tu na sio asilimia 100.
Tumekutana na changamoto kadha wa kadha wakati wa zoezi hili, na ndio maana hatujaweza kufikia asilimia 100. Na changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo ni baadhi ya wafugaji hasa huku maeneo ya Same, Mwanga, ukanda wa Tambarare wamehamisha mifugo, wamepeleka maeneo mengine. Wengine wanasema wamepeleka Simanjiro, wengine Handeni na sehemu nyingine nyingine. Kwa hivyo hawa ng'ombe wameshindwa kupigwa chapa kwa sababu hawapo kwa sasa, na tunaendelea kuelimisha wafugaji kwamba warudishe hao ng'ombe ili wapigwe chapa, na wafugaji wameahidi kwamba ng'ombe watarudishwa, lakini kwa sasa hivi kwa sababu hali ya malisho sio nzuri, wanatarajia ng'ombe hao watakuwa wamerudi ifikapo mwezi Machi mvua zitakapoanza kunyesha.